Wamegundua kwamba Genius, who is Genius?
Genius Jini.
Yeah, Badman.
Na hiyo Genius Jini nini? Kwa nini umejipiga hiyo Genius Jini?
Genius cha kwanza.
Umejipiga zombie kabisa basi.
Genius ni jina nimetoka nao from the scratch, yani kutoka nikiwa mdogo.
Dogo.
Kwa nini? Nilikuwa naweza, kwanza nilijua kusoma na kuandika bila kufundishwa au bila kwenda shule.
Ah, ndo Genius ulipoanza.
Sidhani kama ni kitu chepesi mtu bila kujua ABCD alafu kajua kusoma na kuandika. Kitu kingine
Kwa hiyo hiyo ilitokea tu hiyo.
ilitokea automatic kabisa.
Kwa ukawa unaweza kusoma pasipo kupitishwa shule, pasipo ABC.
Na nilikuwa naweza kuandika ila sema tu nilikuwa siwezi.
Kwa ulimsikia nani? Brother wakati anasoma hivi ama nini?
Hamna cha kusikia wala cha nini.
Yaani ilitokea tu kipaji fulani hivi.
Ni kitu imetokea, ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe kuelezea ni kazi, kwa sababu pia nilikuwa naweza kuandika lakini bila kituo.
Miujiza.
Yaani naweza nikaandika mara mama ametoka ameenda sehemu fulani, yaani hakuna kupumzika, ni ngoma ni zimeunga. Ngoma ni zimeunga.
Hiyo ni treni ya mwendo kasi hiyo mzee, baba reli hiyo. Mpaka wakutupora hiyo.
Mpaka mwisho. Nikimpelekea mtu ananicheka, lakini mwisho wa siku anashangaa huyu dogo amewezaje kuandika maneno ambayo yanasomeka. Umeona? Kitu kingine, mpaka sasa hivi
Unakumbuka zile sentensi za zamani unaandika baba mama wanakula ugali na bamia nini.
lazima, na nilivyojua kuandika nilikuwa nikienda chooni naandika, nikienda wapi, yani huko ndani kwa
Nimekata gogo kubwa dogo ye baba yepesi nini nini nini.
kitu kingine nilikuwa sio mhudhuriaji mzuri wa darasani, ila nilikuwa nashika namba 1
Kwa nini ulikuwa uzuri darasani?
kwa kutokana na maisha yangu mimi, lifestyle nilioishi. Unajua, kwanza primary nimejipeleka mwenyewe kujiandikisha darasa la kwanza.
Yaani ujipeleka mwenyewe skuli pale, mimi nataka nianze kusoma pale.
Niko mdogo. Wewe mtoto wa wazazi wako wako wapi? Nikasema yani mimi ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi naomba mnisaidie mimi nianze shule. Sasa I said Singida huko.
Wapi hiyo ilikuwa? Wewe ni mtu Singida. Watu wakajua kama kuna Ukenya fulani hivi.
Mimi of course kwa sababu nimechanganya.
Wa umeishi pia Kenya. Baba ni mtu huko.
Babangu ni mtu So nilivyofanya vile wakasema sawa, mamako uko wapi? Nikasema ni maelezo mimi siwezi kutoa maelezo, nataka nisome.
Mimi nataka nisome.
Basi walimu wakawa wananionea huruma pale. Kuna mwingine akaninunulia kaptula, mwingine kaninunulia madaftari. Kesho ikaanza darasa la kwanza, shule ikaanza.
Shule kaanza. Lakini haujamaliza darasa la 7.
Nimemaliza mpaka form 4 hiyo hiyo shule,
Shule hiyo hiyo. Na form 4 ukaenda advance, ukaenda O level, form 1 mpaka form 4.
nikafaulu
Ukapiga hadi form 4. Kabisa.
kabisa.
Baada hapo ndo ukaenda Kenya.
Na mimi nimepanga darasa, niko darasa la 3.
Umepanga chumba yani.
Nilikuwa nalipa kodi, nafanyaje?
Ghetto yani. Wewe bwana, maisha yako inaonekana alikuwa kigangster sana.
Yaani ni mimi nilitakiwa niwe jambazi, niwe ama niwe drug dealer ama niwe nani, kwa sababu nimeishi maisha mengi kuliko umri wangu.
Du. Nani amekufundisha uhuni zamani?
Hata kuna watu, mimi sikuwa muuni, ila nimeishi hayo maisha kwa sababu sijaishi na baba na mama. Unaona, mimi nimeachwa na wazazi wangu nikiwa mdogo. Mimi nimeishi na bibi yangu, na bibi yangu alikuwa hana uwezo. That's why ilinibidi nipambane mwenyewe kama.
Na bibi anavodekeza watoto, hata kama umemtia mwenzako konzi huko ukija ukilia anakutetea.
Hasa mimi kwa sababu bibi yangu sio yule mtu matawi ya juu. Bibi yangu hakunidekeza. Bibi yangu mimi alikuwa ananipeleka tunaenda kulima miraba. Nadhani unafahamu bro. Tunalima miraba. Mimi mpaka sasa hivi bado nasugu, ninakumbuka bibi yangu hapo.
Napewa kitu chenu.
Tunalima mradi kupata tu lita ya unga na kwenda kula.
Msosi nini
So sikuishi yale maisha ambayo ya bibi yenyewe je.
ya kudekezwa. Bibi yuko wapi sasa hivi?
Is dead bro.
Da, sasa kwa sasa hivi uko peke yako. Faza maza nini? Sasa hivi kuna ukaribu kidogo.
Dad pia is dead, ila bi mkubwa bado yupo.
Bi mkubwa yupo Singida.
Yeah, ila huwa sipendi sana kupiga mastori zake kwa sababu pia it's not good.
Sio mtu mzuri kwako.
Yani tuachane na hizo story bro.
Wewe umpendi maza.
Next time tutabunga poa.
Da. Mara mwisho kuwasiliana naye ni lini?
3 years.
Miaka 3 iliyopita. Maza. Na hiyo ilikuwa kwa through the phone.
Hapana, face to face.
Sasa hivi anajua lakini uko wapi wewe?
Yeah.
Wewe mbanga hujui zinaendeleaje kwa maza huko. Wewe una wadogo zako?
Nimezaliwa peke yangu.
Ah, sasa si ndio pa kudeka hapo mwanangu.
Ndio maana nikakwambia hivi, lifestyle inasababisha mtu usiishi yale maisha ya kudeka.
Lakini utundu ulikuwa ni wewe.
Si wazazi, wewe ndio ulikuwa mtundu sana.
Mimi sio Hivi bro, mimi nimeachwa kwa bibi yangu nikiwa mdogo. Sijitambui hata huo utundu unaozungumzia mimi nilikuwa siufahamu. Kwa hiyo unazoona hayo maisha ya kuanza kujipeleka shule, ni mimi mwenyewe nilikuwa najiongeza. Kwanza
Sasa bado una kinyongo na maana na wazazi wewe. Bado una hasira nao. Kwa nini usisamehe mzee? Maisha na yanapita, huyo ni mzazi tu.
Tuachane, ngoja nikwambie bro.
Serious, mama anakosea pengine, baba anakosea pengine.
Sawa, na mimi pia nakuja kuwa mzazi. Sijui unanielewa. Sasa basi.
Ndio hivyo sasa.
Nikwambie kitu. Mtoto nakutolea mfano. Mtoto unampeleka shule boarding na ule mtoto ambaye unaishi naye kila siku. Ule mtoto anayesoma boarding atakuwa na upendo na mwalimu kuliko wewe. Unafahamu hilo?
Ni kweli.
Nadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu yule anakaa naye 24 hours. So hauwezi ukasema kwa nini huyo ni mzazi wako? Utaushangaa mtoto akija nyumbani analia aende tena shule.
Wewe mtoto wako hautamlea kama ulivyolelewa.
Siwezi, kwa sababu najifunza kutokana na makosa. Alafu pia ukao ukijua sio mzazi tu, sio mtoto tu mwenye makosa, hata mzazi ana makosa. Kwa sababu hata mzazi alikuwa mtoto. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukisema mzazi ni mzazi, ina maana utapelekea kwamba wazazi wote wawage tu wako sawa, hawakosei, na kati wale ni binadamu na wao walikuwa watoto na walijifunza kupitia wazazi wao. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba hichi kitu si kizuri, inatakiwa na wewe pia uonyeshe ya amani.
Sawa sawa. Pole pole kwa changamoto mzee.
Inshallah.
Mara mwisho kuhesabu ndevu zako ilikuwa ni lini? Kuhesabu yani ile tena.
Mimi mwenyewe sio muda mrefu sana.
1, 2, 3.
Mwaka juzi.
Ulikuwa unahesabu, ulipata idadi?
Zilikuwa zinajirundika hapa na hapa. Yaani kama 60 60, yani kwa kama na 100 naye.
Kama 50 na ngapi hivi. Lakini rasta zinahesabika, zimejipanga vizuri. Unazijua idadi zake ngapi?
Ziko 65.
Acha uongo wewe. Haiwezi kuwa 65, ni 65 ni kidogo sana. Mbona kama zinaonekana nyingi sana hizi?
Ni nyingi. Wewe unasema ni nyingi lakini
Yaani hizi 1 2 65.
sasa ziko juu tu, sio na pembeni.
Kweli mshikaji wangu? Hebu hesabia kadhaa. Hesabia kadhaa, hesabia kadhaa mzee X GENIUS JINI. Hesabia kadhaa. Ngoja mimi nije nihesabu kwenye nini. Tulia hapo msikilizaji, sikilizia. Msikilizaji sikilizia. Ngoja kwanza mzee baba. 65.
Unanipa njaa muda.
Ngoja kwanza mzee baba. Wewe unatuletea 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hapo ukikutana nazo ziko 5 utafanyaje?
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Kuna watu hadi wanajiita kinywele kimoja bro, unataka kuhesabu.
11, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Umeona umeishia 20. Yaani bro zikipungua utajua umeng'oa nywele zangu.
41, 42, 43. Au 43, 44. Mimi mwenyewe nilijua nyingi.
Umepunguza. Umepunguza.
Kama 43, 44 fulani hivi. 65 wapi wewe ulikuwa hujahesabia rasta zako?
Basi zimeng'oka bro.